Hello guys, hello everyone. Hope mko poa guys. And guys, sijui kwani watu wanakuanga aje. Sijui ni nini inakuanga shida na binadamu. Na kwa nini nasema hivyo? Guys, I can see that demu wa Facebook, huyu msichana ni msichana anajituma kabisa. Ni msichana hata huwezi kuta akikutegua, not unless sasa ile mna crack jokes. Lakini watu kwa social media wamemtroll, hata hawawezi mpea amani. Wengine unaona wanamtumia matusi kumwambia we umekaa kimama nini nini, ho umenunuliwa Uber. Let me ask you guys, kwa nini huwezi furahia baraka ya mwenzako? Huyu demu ameteseka sana. Mwenye anajua demu wa Facebook, demu wa Facebook ameng'ang'ana sana na hii maisha. Lakini wakati amekuja kupatana na Obinna, at least maisha yake ikaonekana imeinuka kidogo, at least nyota yake ikang'aa. Sasa ndio watu wameanza kumrusha mawe, wengine ni matusi. Wengine wanamuongelelea venye wanataka instead of even congratulating this girl. Huyu msichana kulingana na venye alionyeshana video kuhusu wazazi wake, unaangalia unaona anajaribu tu juu chini haweze kufurahisha mzazi wake, haweze kutoa mzazi wake mahali hako ampeleke at least tu maisha toa juu kidogo. Ni msichana hata hana maringo, hata hajui kuringa ni nini. Lakini wewe uko hapo, every time akikuja akiposti venye anaendelea, we na wewe unamfuata na matusi. At least sasa hii demu wa Facebook unaona amejengea wazazi wake nyumba kubwa, nyumba mzuri. Na labda wewe uko hapo mwenye unamtusi, hata mabati ya 1000 huwezi weza kununulia mzazi. Kazi yako tu ni kuwa unafuata wenye wanabarikiwa ukiwatusi. Wewe utawahi barikiwa lini? Na huwezi barikiwa kama huwezi furahia baraka ya mwenzako. Huwezi barikiwa. We unakaa yule mwanaume mwenye alienda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, kwa nini unabariki mtu fulani na mimi unibariki? Si hata mimi Mungu uweze kunibariki kama mtu fulani? Naye Mungu akamwambia, unataka tu kubarikiwa, nitakubariki, lakini nitakuwa nikikupea kitu moja na pea yule mbili. Kama ni mtoto nimekupea mmoja, yeye nampea wawili. Kama ni nyumba nimekupea moja, yeye nampea mbili. So yule mtu venye aliendelea akaendelea akaona, nimepewa gari, yule amepewa mbili. Nimenunua shamba, yule amenunua mashamba mbili. Nimejenga hii nyumba yangu, yule amejenga mansion. Alienda mbele za Mungu tena akamwambia Mungu, na si ulisema ukinibariki na kitu moja yule unambariki na mbili, na sina shida na hilo. Sasa nataka mimi unitoe jicho moja. Sasa yeye alikuwa nadhani akitolewa jicho moja yule anatolewa mbili, so hatawaiona, so hataweza kufanya kazi ndiye abarikiwe. So venye alienda hivyo, kuamka the following day alikuta bibi yake haoni na yeye pia haoni, na yule neighbor amekuja kumtembelea na anaona. Akageuka tena akaambia Mungu, nime repent makosa yangu, nisamehe, nifungue macho. So wewe mwenye uko hapo, uko tu pale unafuatana na demu wa Facebook, unamtusi vyenye unataka, chunga usipotee macho yako mbili ndio uache kumuona vyenye anafanya. Huyu msichana just the other day amenunua gari. Kununua gari, unaona watu wako social media, ho, amenunuliwa Uber na analinga. We uko na hadi baiskeli? Hauna hadi baiskeli. Na badala ufurahie baraka ya huyu msichana, ama uambie Mungu, na sababu Mungu umeweza kubariki huyu Mungu, hata mimi najua siku moja utanibariki. Mungu, kama ni wewe umetoa huyu dem kutoka mahali najua from the scratch mpaka mahali yako, Mungu najua hata mimi siku yangu itafika utanibariki. Sasa we uko tu hapo, you are mocking the others and you are expecting ubarikiwe. Haji baraka zitaingia kwako aje na hiyo roho mbaya? Demu wa Facebook and Obinna, who told you that they are dating?
Wengine unaona huko wakiulizana, mbona Obina akaacha mali safi hivi, akaendea hata mtu mwenye hana sura, mtu hata ana mwili. Nani tena aliwaambia Obina anataka mwili? Nani aliwaambia? Nani tena aliwaambia wana date? These people are making content. Hawa watu ni wenye wana work pamoja, sababu Obina aliangalia kaona ile talent iko na huyu msichana inaweza make niende mbali. Na yeye demu wa Facebook akaangalia akaona ile cheo iko na huyu mwanaume inaweza nishikilia na mimi niende mbali. So hawa ni watu wanasaidiana kusonga, unanihitaji na kuhitaji. So weka hapo ukingojea demu wa Facebook na Obina wakuje wawaambie wana date, utachoka sana. Na kama itafika hiyo time ikuwe ni kudate, acha wa date. Kama itafika mahali Obina aone huyu msichana ananivaa, acha waende. Sasa weka hapo tu kwa barabara, ukiangalia tu vyenye wanafanya, ukiangalia tu vyenye watu wanaendelea, ukiwatusi, utaishi hapo kwa hiyo barabara. Utaishi kwa kando ya barabara ukihesabu magari zikipita, lakini yako haitawahi pita. Learn to congratulate others. Learn to clap for others. Learn to pray to God to help you. Acha chuki. Hata maandiko haipendi mtu mwenye ako na chuki. At least furahia baraka ya mwenzako, ndio hata wewe ubarikiwe. Sahi huyu dem wa Facebook analipwa na YouTube almost 200K or even 100K. Na ujue bado huyu dem analipwa na Obina sababu ni kazi wanafanya. Si ati there is something big. So mtu ajifunze kufurahia baraka ya mwenzake, ndio at least hata wewe uweze kubarikiwa. Ndio at least usistruggle sana kwa hii dunia. Unaweza ishi hapo umefanya kazi, umefanya kazi ya ubariki yangu, lakini kumbe ni ile roho yenye uko nayo ya kuonea wengine wivu. Mtu akinunua nguo mzuri, we uko hapo hati sasa alinunua kinguo kinakaa aje. Mtu akinunua kiatu mzuri, mtu akitengenezwa nywele, uko hapo hati sasa alikuwa amesukwa na nani, hii nywele inakaa hivi. Hautawahi barikiwa, hautawahi kutana na baraka hata kidogo. We utaishi tu kung'ang'ana, kufanya kazi, lakini kumbe shida ni wewe. Kumbe wewe ndiye haujui kungojea baraka zako. Utawahi hata jinunulia kiatu ya mpya zako, utakuwa tu unapewa na wenye walibarikiwa. So jifunze kukuwa na roho safi and congratulating others. Be happy when your neighbor is blessed. Guys, mtu akuwe na roho safi. Ukiona mwingine amebarikiwa, we furahia. Ambia Mungu, hata mimi najua siku yangu itafika. Hata mimi. Kama sahii ukimock huyo msichana, ujui hata ni mtu unaweza enda tu umkutane na yeye, umwambie ningetaka unionyeshe what is the secret behind this. Akwambie pitia hapa, pitia hapa, kupitia hapa, uone utabarikiwa. Ama ukutane na yeye ukute amekushika mkono. Obina was the destiny connector of Demu wa Facebook. Pray God to give you your destiny connector. Acha wivu. Tuacheni wivu kabisa. Wivu haitatupeleka mahali. So be very much careful, guys. Nawapenda sana. I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. Feel like, share. Ukisubscribe, like. Ukisubscribe, like. Usipite bila like. Hakuna kitu unalipa. Haulipishwi chochote. Hakuna pesa yako unatumia. Ni usubscribe na mimi nikikutana na yako you subscribe. Sababu ukiona umecomment you have a YouTube channel. So ukisubscribe na mimi nikutane na yako I'll do the same. So guys, acheni kinyongo, acheni wivu. Subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Yes guys, let us meet to the next video.